Haleluya, mtu wa Mungu, natumai uko mzima. Niko hapa tena kwa sababu ya neno fupi tu. Ningetaka kuongelea tu kitu kidogo kuhusu Mungu. Who is God? Kuna many aspects ambazo tungepata kumwelewa huyu Mungu ni nani. Kwanza kabisa, ili tuweze kujifahamu sisi kama Wakristo, tuweze kujijua sisi Wakristo ni kina nani na vile ambavyo tulivyo sisi, ni lazima tuweze kumuelewa Mungu kwanza, kwa sababu Biblia inasema kwamba tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, inamaanisha kwamba ili kujifahamu sisi vile tuko, ni lazima tuweze kumuelewa Mungu ni nani. Kuna aspect nyingi ambazo tungeweza kumuelewa Mungu. Tunajua kwamba Mungu ni nuru, tunajua kwamba Mungu ni moto ulao, pia ni jiwe langu la msaada. Kuna many aspect ambazo tungeweza kumuelewa Mungu nazo, lakini sasa nataka tukuzungumzia tu moja kwamba Mungu ni upendo, na katika hilo ningetaka tukugusia jambo moja kwa dakika tu kidogo. Kwanza ningependa tuangalie katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 7 hadi 12. First John chapter 4 verse 7 to 12. Nitasoma. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kabla tu niendelee, katika huu mstari wa 7 inaongelea, inasema kwamba katika wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na mstari wa 8 inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa nini? Kwa maana Mungu ni upendo. Sasa hiyo ndio kitu nataka kuzungumzia hapa. Tunaona kwamba Mungu ni upendo. Sasa tukijiuliza Mungu ni nani, kuna namna nyingi tunaweza kumjua Mungu, lakini kwa hapa tunamuona Mungu kwamba ni nini? Ni upendo. Na ndio tunaona ya kwamba katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tusipotee, tuwe na uzima wa milele. Kwa hivyo huyu ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu alikuwa kwa sababu ya dhambi zake amehukumiwa tayari, kifo kinamsubiri na hakuna njia ambayo ingeweza kumsaidia, lakini Mungu mwenyewe akaacha enzi yake, akapitia kupitia Yesu Kristo, akapitia yale mateso yote, akapitia dhihaka zote msalabani, akakubali dhambi zangu mimi na wewe, ili sisi tusipotee. So huo ni upendo mkuu wa namna gani, hauwezi linganishwa kama ya kwamba akachukua dhambi zetu mimi na wewe, akazibeba yeye, akapitia adhabu ambayo sisi tungeweza kupitia. Kwa hivyo kwa ule upendo kwa Mungu haikumfurahisha kwamba sisi tuangamie, haikumfurahisha kwamba tupotee. Ndio maana akatumia njia mbadala ya kumuokoa mimi na wewe, na huo ndio ni upendo. Ndio Mungu anasema kwamba yeye ni upendo. Sasa upendo huo katika kibinadamu hauwezi patikana sana. Ni upendo wa ajabu na ni upendo wa pekee. Na kwa haraka tunataka tuangalie katika Warumi 5 kuanzia mstari wa 5. Warumi 5 mstari wa 5. Warumi 5 mstari wa 5 inasema, natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Sasa hapa tunaona ya kwamba hilo pendo la Mungu, huo upendo wa Mungu umemiminwa kwetu kupitia Roho Mtakatifu.
Sasa kama niko na Roho Mtakatifu, Mungu amemimina upendo wake kwangu. Ule upendo uliomfanya akamtoa mwana wa pekee kwa ajili yangu ndio ameumimina kwangu mimi kama mtoto wake, ili kwamba niweze kufanana naye. Kwa sababu lengo la Mungu ni kwamba kupitia sisi wa Kristo, sisi ambao tunamwamini Yesu, Mungu akaweze kuonekana. Watu wanapotazama watoto wa Mungu, Mungu awe anaonekana mahali hapo. Lakini kwa sasa ni jinsi gani inatokea wakati kama Mkristo ameteleza tu kidogo, ameanguka, sasa unakuta reactions za wale Wakristo wengine ndio ni kitu ambacho hapa kinaleta tatanishi kidogo. Unakuta Mkristo ameteleza, ndugu zake wale Wakristo wenzake wameanza tayari, wamepata njia ya kumkejeli, wanamchekelea, hey, tulijua vile alikuwa anajifanya amesimama, sasa angalia amefanyika vipi. Wakati sisi tulipokuwa tumepotea, Mungu yeye ilimtia uchungu, ikampatia huruma nyingi kwa ule upendo, akasema huyu hataangamia, lazima nifanye jambo. Akamtuma mtoto wake wa pekee kwa sababu yangu mimi. Lakini sasa mimi Mkristo nikimwona mwenzangu ameanguka, badala ya kuenda tu nione njia ambayo nitamsaidia, kwa sababu kama ni upendo wa Mungu inamaanisha hata kujinyima nitajinyima kula, kwa sababu yoyo ndugu mwenye ameanguka kwangu haitanifurahisha. Nitatafuta njia yoyote ili kwamba niweze kumsaidia, ili aweze kukamilisha hii safari ya wokovu vizuri. Kwangu haitanifurahisha, nitatumia njia yoyote, nitamuongelesha kwa upendo ili arudi katika njia. Hata ikiwezekana nijinyime, nifunge ama nimwombee, tushikane mikono na ndugu wengine tuweze kumwombea aweze kurudi katika njia. Huo ndio upendo. Huo ndio upendo ambao ulimfanya Mungu akaacha enzi yake kuja kumuokoa mwanadamu ambao ni mimi na wewe. Na huo ndio upendo Roho Mtakatifu amemimina ndani ya mioyo yetu. Sasa huu upendo ambao sisi Wakristo tulio nao, wakati ambao hatuwezi kupenda ndugu zetu, wakati wanapoanguka sisi ndio ni furaha yetu. Sasa huo upendo umetoka wapi? Hapo ndio pana makosa. Lazima tuweze kukaa, lazima tufanane na Mungu, kwa sababu kama yeye inasema kwamba anayependa amezaliwa na Mungu na asiyependa hajazaliwa na Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Sasa kama mimi sina upendo, basi inamaanisha mimi sijazaliwa na Mungu. Ule upendo wa Mungu umemimina kwangu, lazima nikuwe na upendo mfano wa ule Mungu ambao ako nao. Na ule upendo ambao Mungu ako nao ni kwamba haoni raha wakati mtoto wake ameteleza. Hivyo hivyo nafaa nisione raha kama Mkristo mwenzangu ameteleza katika hii safari ya wokovu. Sifai kuona raha, nafaa nitafute njia ambayo nitaweza kumuokoa, njia ambayo nitaweza kumrudisha katika njia ambayo inastahili, aidha katika kumuongelesha kwa upendo ama katika hata kumuombea pia nitasaidia ili arudi. Huo ndio upendo ambao Mungu anataka kwetu, na ndio maana Mungu haonekani kwetu katika kizazi hiki, kwa sababu upendo umepotea. Na ni kweli Biblia ilisema kwamba siku za mwisho, kwa sababu ya wingi wa maasi na uovu, basi upendo wa wengi utapotea, utakufa. Na ni kweli wa Kristo hakuna upendo, na ndio maana Mungu haonekani, Mungu hadhiriki kwetu tena. Unapotazama Mkristo, hakuna tofauti ya Mkristo na mtu wa duniani, kwa sababu Mungu mwenyewe kama ni upendo na upendo haupatikani kwa Kristo, basi huyo Mungu ataonekana vipi kwa wanadamu? Ataonekana vipi kwa Kristo kama Wakristo wenyewe hawana upendo? Kwa midomo wanakiri kwamba kuna upendo, lakini katika kimatendo wanachukiana. Ni mandugu lakini wanachukiana. Hata utakuta wanatumikia katika kanisani, wanatumika tu vizuri katika kikundi, kama ni praise and worship, kama ni ash, wanatumika vizuri kikundi tu, lakini katika hicho kikundi wanachukiana wao kwa wao na wanafanya huduma tu vizuri. Hiyo si upendo ambao Mungu anataka. Kwa hivyo ni ujumbe ya kwamba mimi na wewe tukawezi kukaa chini na tujiangalie, je, niko na ule upendo wa Mungu? Kwa sababu kama niko na roho ya Mungu ndani yangu, basi ule upendo wa Mungu lazima ukue kwangu. Na kama bado hujadirika, basi nazidi kunyenyekea na kumtafuta Mungu ili ule upendo wa Mungu ukaweze kudhihirika kwangu, niweze kufanana na Mungu. Kwa sababu Roho Mtakatifu amemimina ule upendo wa Mungu katika nafsi yangu. Si kwamba sina, ushamiminwa na Roho Mtakatifu. So sijafahamu na bado sijauruhusu udhihirike, ndio maana. So asante sana tu, huu ndio ujumbe wa Mungu, tukaweze kuangalia katika hilo. Barikiwa sana.
Mimi sijui kama